Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC tulionayo usiku huu. BBC yapata fursa adimu maeneo yaliyolengwa na Marekani dhidi ya Al-Qaeda huko Yemen na kufichua mauaji ya raia yasiyoripotiwa na namna majeshi ya Marekani yalivyoboronga. Jitihada za uokoaji zaendelea huko Djibouti baada ya boti mbili kuzama na kusababisha vifo vya zaidi ya watu 50. Tanzania anzisha msako wa kuwatafuta watu wanaoshukiwa kuwaua watoto wapatao 10 katika matukio yanayohusishwa na imani za kishirikina.
Anasema mimi nataka niwe daktari, na wewe udaktari unataka uwe unafanya nini? Anasema niwe natibu watu.
Na katika michezo, dirisha la usajili linakaribia kufungwa, huku klabu ya Newcastle ikiandikisha rekodi ya makubaliano makubwa waliofanya kufikia sasa.
Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC kikuletea dakika 30 za habari, maelezo, uchambuzi, maoni na michezo. Mimi ni Zuhura Yunus nikiwa hapa London. Yemen imekumbwa na ghasia tangu mwaka 2014. Upande mmoja ni Wahuthi wanaoaminiwa kuungwa mkono na Iran wakikabiliana na majeshi ya serikali yanayoungwa mkono na Saudi Arabia, Marekani na mataifa mengine ya milki za Kiarabu. Lakini kuna vita vingine vinavyoendelea nchini Yemen ambavyo mara nyingi hatuelezewi. Vita vya Marekani dhidi ya wapiganaji wa Al-Qaeda. Uchunguzi uliofanywa na idhaa ya Kiarabu ya BBC imegundua kuwa makabiliano hayo yameshika kasi hivi karibuni na kusababisha mauaji ya raia wengi wasiokuwa na hatia na kwamba malengo mengine ya Marekani ndani ya Yemen zinapuuzwa. BBC ilikutana na baadhi ya manusura katika maeneo yaliyoshambuliwa na Marekani na kupata ushahidi wa madhila ya raia ambayo hayajaripotiwa pamoja na makosa mengine ya vikosi vya Marekani nchini humo. Regina Mziwanda anaeleza.
Tupo njiani kuzuru kijiji kidogo ndani ya Yemen kiitwacho Akla. Tunaenda kuchunguza shambulio lililofanywa na kikosi maalum cha Marekani. Shambulio hili liliidhinishwa na Rais Trump katika siku zake za kwanza kuingia madarakani, akielezea hofu kwamba Al-Qaeda walikuwa wanapanga shambulio yakilenga nchi za Magharibi. Mwanajeshi mmoja wa Marekani aliuawa na wengine watatu walijeruhiwa. Jeshi hilo lilisema ya kwamba limewaua takriban wapiganaji 14 wa Al-Qaeda, lakini raia wengi pia waliuawa. Kiongozi mmoja wa kikabila Abdullahi Al-Dahab amekuwa mafichoni tangu shambulio hilo lilipotukia.
بشكل مباشر، وبدأوا بإطلاق الصواريخ
Walidai kuwa wanawake walihusika katika mapigano, lakini wanawezaje kushiriki hata bunduki hawajui kubeba?
من الطائرات من الأشخاص اللي كانوا نازل. وكيف النساء اتخذن مواقع عسكرية والنساء لا يعرفين حتى حمل السلاح.
Na je, wale watoto pia walikuwa wanapigana?
عندنا كقبيلة هم الرجال الذين يحملون السلاح للقاتل.
Watoto zaidi waliuawa hata kuliko wanawake.
الأطفال إيش كانوا في مواقع قتالية؟ عدد الأطفال أكثر من عدد النساء اللي قتلين.
Wengi wao wamezikwa katika makaburi haya. Mashirika ya kimataifa ya haki za binadamu yamechunguza shambulio hilo na wanasema zaidi ya raia 20 waliuawa. Wanakijiji wanasema kwamba idadi ya waliouawa inafika 30. Tumesafiri eneo lingine ambako pia kulitokea shambulio la jeshi la Marekani. Ni kijiji kidogo kiitwacho Adlan. Shambulio lilifanyika hapa mwezi Mei mnamo mwaka 2017 na ndilo shambulio kubwa zaidi lililojulikana kufanywa na wanajeshi wa ardhini wa kikosi maalum cha Marekani.
والكورة خمس والهن وايدة.
Walikuja kutokea mbali, walikuwa wengi sana. Kila mmoja alifuatiwa na mwingine nyuma yake. Mimi niliangukiwa na jiwe kubwa la saruji mgongoni.
واتكسرت وقعت في.
Baadaye uchunguzi wa Umoja wa Mataifa ulielezea kwamba wanajeshi 50 wa Marekani walihusika. Lakini mbali na wapiganaji 7 wa Al-Qaeda, raia watano pia waliuawa, akiwemo mzee wa miaka 80 Nasa Mahdi. Wanakijiji walituonesha baadhi ya vitu ambavyo wanajeshi hao waliacha, ikiwemo begi la vifaa vya matibabu ya dharura ambamo ndani yake kulikuwa na orodha ya majina 22 wanaoaminiwa kuwa wanajeshi wa Marekani waliohusika katika operesheni hiyo. Tumeficha majina yao ili wasitambuliwe. Hata hivyo, Pentagon imekataa kujibu madai haya BBC ilipowauliza. Lakini wanasisitiza kwamba Al-Qaeda bado ni tishio kubwa kwa raia wa Marekani na kuwa idara ya ulinzi imejitolea kikamilifu kulinda raia wakati wa operesheni za kijeshi. Harakati za Washington za kukabiliana na ugaidi zinaendelea huku zikizidisha wasiwasi miongoni mwa raia wa Yemen Katikati ya mzozo ambao umeendelea kupoteza matumaini ya ufumbuzi wowote. Regina Mziwanda, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hiyo na nyingine nyingi tu unaweza kuyapata kupitia simu yako ya mkononi bbc.com/Swahili. Na sasa tuangazie taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Mataifa matatu makubwa wanachama wa muungano wa Ulaya EU wameanzisha njia ambayo itarahisisha kufanya biashara na Iran na kukwepa vikwazo vya Marekani. Mfumo huu wa kibiashara baina ya serikali unazihusisha Uingereza, Ufaransa na Ujerumani. Makao yake yatakuwa Paris na kuongozwa na mtaalamu wa masuala ya benki kutoka Ujerumani. Mawakili wa kiongozi mkuu wa upinzani nchini Cameroon, Maurice Kamto, ambaye alikamatwa siku ya Jumatatu, wanasema ameshtakiwa kwa kosa la uasi. Wanasema Bwana Kamto na wafungwa wengine 200 pia wanakabiliwa na mashtaka mengine 7, ikiwemo kufanya mkusanyiko kinyume cha sheria na kuathiri hali ya usalama. Bwana Kamto alikuwa mshindi wa pili katika uchaguzi wa urais mwaka uliopita ambao Rais Paul Biya alipata ushindi. Rais wa Sudan Omar al-Bashir amejaribu kuwadhihaki wapinzani wanaotumia mitandao ya kijamii kwa kupanga maandamano dhidi ya utawala wake. Akihutubia mkutano wa hadhara katika jimbo la Kassala, Rais Bashir amesema serikali na marais hawawezi kubadilishwa kupitia WhatsApp au Facebook, bali ni kwa njia ya uchaguzi tu. Picha za ajali ya boti zilizozama katika ufuo wa Djibouti mwanzoni mwa wiki hii zimetolewa. Idadi ya waliokufa hadi sasa imefikia watu 52 huku watu 16 pekee wakiwa wamepatikana hai. Huku juhudi za uokoaji zikiendelea, Umoja wa Mataifa umetoa wito wa kutafuta namna kusitisha majanga kama haya. Emmanuel Igunza anaripoti.
Juhudi za uokoaji na kutafuta maiti za waliofariki zimeendelea kwa siku ya pili baada ya boti mbili kuzama katika pwani ya Djibouti Jumanne. Wengi waliyapoteza maisha yao katika janga hilo, miili ikitapakaa kote majini kama kumbukumbu ya safari hiyo yao ya mwisho. Hata hivyo, watu wengine 16 walinusuriwa wakiwa hai kutoka kwa mojawapo ya boti lililokuwa na zaidi ya watu 130. Boti nyingine bado haijapatikana.
Walinzi wetu wa pwani waliipata miili 52 ya wahamiaji na idadi ya waliokufa huenda ikaongezeka na operesheni bado zinaendelea.
Walionusurika walisimulia jinsi boti hilo lililojaa watu kupita kiasi lilikabiliwa na matatizo nusu saa baada ya kuanza safari kaskazini mashariki mwa Djibouti.
Markaa Tajooraan ka lugeeyey.
Niliondoka Tajura kwa miguu hadi Obok ambako nilikutana na msafirishaji haramu. Alitupeleka pwani ambako tulipanda boti. Tulikuwa wahamiaji 85 katika boti hiyo. Dakika chache baada ya kuondoka pwani, baharia aliruka kutoka ndani ya boti baada ya injini kuzima, kisha ikabiruka.
Uu xumaaday.
Katika miaka hivi karibuni, Djibouti imetumiwa na wahamiaji kama kivukio cha kuelekea katika mataifa ya Kiarabu wakitafuta ajira. Lakini hadi sasa haijulikani ni mataifa gani walioangamia wanatoka. Shirika la uhamiaji duniani IOM hata hivyo linasema wengi ambao wamejaribu safari hiyo hatari katika miaka awali ni raia wa Ethiopia, Eritrea na Somalia, wote wakijaribu kupitia Yemen ambako mapigano yameendelea kwa miaka kadhaa sasa. Kisha hujaribu kuingia Saudi Arabia au Oman wakitafuta maisha bora zaidi. Vifo hivi vimetokea huku shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia wakimbizi likichapisha ripoti mpya inayosema idadi ya wakimbizi na wahamiaji wanaojaribu kuingia bara Ulaya imepungua.
This year, the report
Mwaka huu ripoti inaonyesha kwamba idadi ya wanaowasili imepungua. Hata hivyo, idadi ya vifo baharini imeongezeka. Ni ishara kwamba hali inaendelea kuwa ngumu zaidi kwa wale wanaotoroka ili kupata mahali salama pa hifadhi. Na ukweli sio kwamba kuna matatizo machache ya kuyakimbia.
access to asylum.
Hata hivyo, kama tukio hili linavyoonyesha, bado kuna wengi wanaojaribu safari hiyo hatari, licha ya kwamba huenda ikaishia hivi. Emmanuel Igunza, BBC, Addis Ababa.
Matangazo yetu ya redio yanaweza kusikika pia kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC London, na mimi ni Zuhura Yunus. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Zuhura Yunus. Habari kuu usiku huu. Uchunguzi wa BBC imegundua kwamba Marekani imekuwa ikipambana na wapiganaji wa Al-Qaeda nchini Yemen. Makabiliano hayo yameshika kasi hivi karibuni na kusababisha mauaji ya raia wengi wasiokuwa na hatia.
Idadi waliokufa katika ajali ya boti zilizozama katika ufuo wa Djibouti mwanzoni mwa wiki hii hadi sasa imefikia watu 52, huku watu 16 pekee wakiwa wamepatikana hai. Juhudi za uokoaji zinaendelea. Tanzania imeanzisha msako wa kuwatafuta watu wanaoshukiwa kuwatorosha na kuwaua watoto wapatao 10 mwezi huu pekee katika matukio yanayohusishwa na imani za kishirikina. Uongozi wa mkoa wa Njombe kusini mwa Tanzania umewaambia waandishi wa habari kuwa karibu miili ya watoto 4 wasiojulikana ilikutwa vichakani ikiwa imeharibika na baadhi ya viungo vyao kunyofolewa. Kama mwandishi wa BBC Leonard Mubali anavyoripoti akiwa mkoani Njombe kwa sasa, familia za waathirika zinataka haki itendeke.
Hali ya usalama mkoani Njombe kusini mwa Tanzania bado ni tete. Hofu imetanda kwa wakazi wake tangu mauaji ya watoto wapatao 6, watatu kutoka familia moja yatokee hapa kwa imani za kishirikina mwanzoni mwa mwezi huu. Mfumo wa maisha hapa umebadilika, kwani baadhi ya wazazi wanalazimika kuacha shughuli zao za uzalishaji mali ili wawapeleke na kuwachukua watoto wao shuleni. Helen Bryson bado anamuombolezea mtoto wake wa kiume aliyetekwa katika mazingira ya kutatanisha.
Ambia mimi nataka niwe mchungaji, niwe daktari. Unataka uwe daktari, utaweza kusoma masomo ya sayansi? Anasema mimi nataka niwe daktari. Na wewe udaktari unataka uwe unafanya nini? Anasema niwe natibu watu. Mtoto hajawahi kwenda hospitali kutibiwa. Sasa kama wanavunja ndoto za watoto kama wadogo kama hawa, itakuwaje?
Ni siku chache zilizopita mama huyu alimwokoa mtoto aliyekuwa mbioni kutekwa.
Matukio haya yanaendelea, na hapa juzi mimi binafsi nimeokota mtoto alikuwa amechukuliwa na mtu ambaye asiyejulikana, nikaamua kumnyang'anya yule kijana mtoto.
Familia zilizoathirika na mauaji haya mkoani Njombe zinataka ulinzi zaidi, kwani zinahisi bado haziko salama. Serikali nchini Tanzania inasema tayari imewatambua baadhi ya watuhumiwa baada ya kuanza msako mkali wa waganga wa jadi na kuwahoji.
Tuna uwezo wa kulimaliza hili tatizo, na nilishatoa maelekezo kwa jeshi la polisi juu ya nini wafanye baada ya ziara yangu hii ili jambo hili limalizike, na tunataka walimalize haraka.
Lakini wazazi wa waathirika wanasema juhudi zaidi zinahitajika. Hata hivyo, baadhi ya waganga wa jadi waliokutana na waziri mwenye dhamana ya usajili wao wameilaumu serikali kwa kutowashirikisha katika udhibiti wa kazi na usajili wa waganga wa jadi.
Kwa hiyo akiingia mtu ambaye anakuwa mgeni, hajapewa taratibu zetu kwamba ramli sisi hatupigi, tunapeana taarifa, anakamatwa mara moja.
Mauaji na utekaji unaotokea unahatarisha maisha ya watoto wasio na hatia maadamu wauaji bado hawajapatikana. Vyombo vya usalama ngazi ya mkoa pamoja na taifa wamepiga kambi hapa Njombe kujua mbivu na mbichi ili kumbaini nani hasa muuaji wa watoto hawa. Leonard Mubali, BBC, Njombe.
Na katika kujaribu kulichambua suala hili tunazungumza na mtaalamu wa masuala ya jamii Zainab Rashid Mtogwamazi akiwa jijini Dar es Salaam. Karibu sana Zainab. Siku za nyuma kwa nchi ya Tanzania kulikuwa na mauaji ya albino, mara wenye vipara, sasa watoto wadogo. Nini tatizo?
Asante Zuhura. Katika ukuaji wa binadamu kuna matamanio mengi ambayo mtu anakuwa anataka kuyafikia hasa katika kipindi fulani cha ukuaji. Ukisikiliza taarifa hizi nyingi zinatoa takwimu za watu wanaoshiriki katika mauaji ni wanaume, tena katika kipindi fulani hiki miaka 20 mpaka 40 na. Kwa hiyo kunakuwa na vitu fulani watu wanapenda kuvipata katika maisha, katika umri huo. Lakini nadhani changamoto kubwa ni unapataje kwa mfano maendeleo. Kwa sababu wengi wanakuwa wanatamani kupata maendeleo kwa haraka bila kujua maendeleo yanafikiwa kwa hatua.
Lakini Zainab, ukisikia nikukatisha hapo kidogo, ukisikia masuala haya ya ushirikina, kwa bahati mbaya watu hata ambao wana elimu zao, wameelimika na wameshika dini vile vile, lakini bado wanakuwa na imani kama hizi.
Kwa hiyo wengine unawakuta wamekaa
Nini tatizo linakuwa katika jamii?
Elimu ni nzuri au dini inaweza ikawa nzuri, lakini mara nyingine Mtu anakwenda darasani na mila na desturi. Mind yake imejengwa na nini tangu amekuwa, ameona nini kwenye jamii yake. Kwa hiyo yawezekana mtu akaenda shuleni akawa na dini, lakini bado mind yake haijaelimika na ile elimu aliyoipata, aidha ya imani mpya aliyoipata ya kidini au ya shuleni.
Shukran sana. Ni Zainab Rashid Mtogwamazi huyo akiwa katika studio zetu za jijini Dar es Salaam. Uganda imepata sifa kwa mafanikio yake katika kupambana na maradhi ya ukimwi, na sasa nchi hiyo imeandaa maonyesho maalum kwenye makumbusho ya taifa hilo yanaonyesha historia ya maradhi hayo. Licha kuwa viwango vya maambukizi mapya vimeshuka tangu miaka 80, kuna wasiwasi kuwa kizazi kipya kinasahau hatari ya virusi vya HIV. Jambo hilo wanaharakati wanaoandaa maonyesho hayo wanahisi litaleta mabadiliko. Mwandishi wetu wa Kampala, Isaac Momena, anaarifu zaidi.
Proskevin Narubowa aligundua akiwa na virusi vya ukimwi mwaka 1991. Amepoteza mtoto mmoja na wapendwa wake kadhaa kutokana na ugonjwa huo.
And I'm seeing some pictures of fellow friends who passed away.
Naona picha za marafiki ambao walipoteza maisha.
I know that even if I die, even my children they will be seeing me and they will not forget about me.
Najua kuwa hata kama mimi nikifa wataona picha zangu na hawatonisahau.
Maonyesho haya yameibua kumbukumbu hasa wakati aliposhambuliwa kipindi alipoingia kwenye siasa miongo miwili iliyopita.
They came and said, you don't stand again.
Walikuja wakaniambia, wewe usigombee tena, unajua kuwa una ukimwi?
Do you know that you are HIV positive?
Tazama mwili wako, ondoka hapa, hatutapiga kura ukiwa hapa.
You see, look at your body. You go away. We are not going to vote when you are here.
Una ukimwi, wewe ni marehemu.
You are HIV positive. You are dead.
Mara ya kwanza kwa maradhi hayo kuripotiwa nchini Uganda ilikuwa mwaka 1982. Harakati za serikali na viongozi wenye ushawishi mkubwa walisaidia kukabiliana na unyanyapaa, na utafiti wa kisayansi ukasaidia kupatikana kwa njia za kutibu wenye virusi vya ukimwi. Waandaaji wanatumai kuwa kwa maonyesho haya ya historia ya matibabu wanaweza kuhifadhi kwa vizazi vijavyo.
Very effective interventions have been done to the extent that if these interventions are well preserved, and the best place to do that is a museum, it will help contain future epidemics.
Hatua kubwa zimechukuliwa kiasi kwamba kama zitalindwa vyema na mahala pazuri pa kuhifadhi na kwenye makumbusho, itasaidia kuzuia milipuko katika siku zijazo.
Haya ni majina ya watu waliopoteza maisha miaka ya 90 kutokana na ugonjwa wa ukimwi, ambapo zaidi ya watoto milioni 1 wameachwa mayatima.
And then I had no money to buy a bed.
Babla anafanya kazi ya sanaa kwa kutumia chupa za dawa kwa ajili ya kuelimisha watu. Alipatikana na virusi mwaka 2008. Kwa ujumla, viwango vya maambukizi ya HIV vimepungua, lakini kuna wasiwasi kuwa viwango vimeongezeka miongoni mwa vijana. Mwaka jana pekee watu 15,000 kati ya umri wa miaka 15 hadi 24 waliambukizwa. Kwa sehemu kubwa idadi hii inatokana na kutokuwepo kwa taarifa za msingi kuhusu ugonjwa huo, na kwa sababu vijana kwa sasa hawakuishi enzi za hatari za ugonjwa huo. Waandaaji wanataka wanaofika kwenye maonyesho haya wapate elimu na hamasisho. Mipango inafanywa pia kupeleka maonyesho haya katika maeneo ya vijijini na kujenga makavazi ya kudumu kuelimisha watu kuhusu virusi vya ukimwi na ugonjwa wa ukimwi. Isaac Mena, BBC, Kampala.
Na baada ya kidogo katika taarifa za michezo tunaangalia jinsi taekwondo inavyotumiwa mjini Hargeisa kuwasaidia vijana kuepuka uraibu wa dawa za kulevya. Beryl Wambani atakuwa hapa na taarifa hiyo pamoja na taarifa zingine za michezo. Hii ni Dira ya Dunia. Hii ni Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Na sasa moja kwa moja viwanjani na Beryl Wambani. Karibu Beryl.
Asante sana Zuhura. Dirisha dogo la usajili la Januari litafungwa usiku huu na baadhi ya vilabu vimekuwa vikijaribu kunoa makali ya vikosi vyao kabla ya muda kuisha. Newcastle ni baadhi ya hizo ambazo zimefanya usajili kwa kuvunja rekodi yake ya miaka 14 ya uhamisho kwa kumsajili mchezaji raia wa Paraguay Miguel Almiron kutoka Atlanta United kwa pauni milioni 20. Miguel amesaini mkataba wa miaka 5.5. Newcastle pia imemsaini Antonio Barecha kutoka Monaco kwa mkopo.
Arsenal nao wamemsaini Denis Suarez kwa mkopo kutoka Barcelona. Suarez amechezea Barcelona mara 8 tu msimu huu. Hata kuwa mgeni kwa meneja Unai Emery, kwani walikuwa pamoja katika klabu ya Sevilla. Manchester City nao wamemsajili Ante Palavesa mwenye umri wa miaka 18 kwa pauni milioni 7 na kisha kumtoa kwa mkopo. Wakati huo huo, meneja wa City amesema hatompa kandarasi mpya nahodha Vincent Kompany baada ya msimu huu. Ameichezea klabu hiyo mara 18 msimu huu na sasa anauguza jeraha la misuli. Kiungo wakati wa Manchester United Marouane Fellaini sasa anaelekea klabu ya Shandong Luneng ya Uchina. Fellaini mwenye miaka 31 alijiunga na Manchester United kwa pauni milioni 27 mwaka 2013 akitokea Everton. Naye mshambuliaji Anthony Martial amesaini mkataba mpya na Mashetani Wekundu hadi Juni mwaka 2024. Martial alijiunga na United miaka 4 iliyopita kwa kitita cha pauni milioni 36. Na tukiangazia ligi kuu ya England, haijakuwa wiki nzuri kwa timu zinazotajwa kuwa kubwa kwenye ligi hiyo, kwani ilikuwa zamu ya Liverpool kutopata matokeo waliotaka kupata baada ya kutoka draw ya 1-1 na Leicester City. Pointi moja waliozoa sasa imeiweka kileleni huku wakiwashinda Manchester City walio wa pili kwa pointi 5. Chelsea pia walipoteza nafasi ya kufunga pengo kwenye jedwali baada ya kuchabangwa na Bournemouth kwa mabao 4-0. Tottenham nao ambao sasa wako katika nafasi ya tatu waliwashinda Watford dimbani Wembley. Upande mwingine wa jedwali sasa unaonekana hivi: Southampton na Crystal Palace ambao walipimana nguvu jana walitoka draw ya 1-1 na sasa wana pointi sawa na Burnley wakichungulia tundu la kushuka daraja. Na sasa tuelekee Hargeisa, mji mkuu wa jimbo lililojitangazia uhuru la Somaliland, ambako vijana sasa wamejitosa katika mafunzo ya taekwondo yanayotolewa katika klabu moja ya spoti mjini humo. Wanasema mafunzo haya yanawasaidia sio tu kuimarisha afya bali pia kutojihusisha na uraibu wa dawa za kulevya. Wazir Hamsin anasimulia taarifa hii.
Taekwondo imeanza kupata umaarufu mkubwa mjini Hargeisa katika nchi iliyojitangazia uhuru Somaliland. Mamia ya vijana hufanya mazoezi katika klabu ya spoti ya Sebansta. Wengi wao husafiri kutoka maeneo tofauti huko Somaliland. Amin ni mmoja wa vijana ambao hufanya mazoezi hapa. Anasema akiwa mtoto mdogo mara nyingi alikuwa mtundu, lakini pindi alipoanza mazoezi akawa mtulivu na mwenye subira.
Watu wameuliza kwa nini sifanyi mazoezi dhidi ya watu, lakini kupitia mafunzo najua inawezekana kuleta maumivu. Teke moja tu inaweza kuua mtu ikiwa umerushiwa kwa namna fulani.
Mustafa Abdisaban ni mmiliki wa klabu hiyo na ameshindana katika michuano ya taekwondo kwa miaka 11. Baada ya kushinda medali nyingi, sasa anajishughulisha na kuwafunza vijana.
Kuna masharti mawili ya kujiunga na klabu. Kwanza, uwe bila uraibu wa dawa za kulevya, na pili, lazima uwe na afya nzuri. Na hii inasaidia kupambana na matumizi ya dawa za kulevya na biashara haramu ya usafirishaji wa watu.
Mafunzo haya pia hutolewa kwa wasichana. Wazir Hamsin, BBC.
Ni hayo tu katika michezo.
Shukran sana Beryl Wambani kwa taarifa hizo. Na basi hapo ndio tumefika mwisho wa matangazo yetu kwa siku ya leo.
Usikose ungane nasi kesho majaliwa. Mimi ni Beryl Wambani.
Na mimi ni Zuhura Yunus, kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya na watakieni nyote mlale unono. Bado tuna muda kumbe.